La misa takatifu kwa ajili ya kubariki kanisa letu la Kigango cha Somanga, kigango cha Mtakatifu Padre Pio. Kwanza kabisa nianze na waliotoka mbali, alafu tutamalizia na wenyeji. Naomba niwasimamishe waumini waliotoka kigango cha Mtakatifu Francisco Asizi Kariakoo, popote mlipo msimame, mpungie mikono. Asanteni sana Baba Paroko. Hao ni waumini wa kigango cha Mtakatifu Francisco Asizi Kariakoo, ni wadau wetu wakubwa. Mwaka jana walifika kwetu mara nyingi sana, zaidi ya hao waliokuja leo. Kwa hiyo ni hamu ya moyo wangu kwamba wameweza kusali misa pamoja na wewe katika maeneo yetu ya Kipatimu. Asanteni sana wana Kariakoo, tuwapigie makofi mengi. Wameongozana na paroko wao msaidizi Baba Mario, tutampa nafasi baadaye naye atatusalimia. Na hata kwa upande wa waumini wa Kariakoo, basi kiongozi mmoja atakuja kutusalimia. Nitambue uwepo wa vijana wa nguvu ya Rozari, wametoka maeneo mbalimbali. Naomba msimame popote mlipo, nguvu ya Rozari. Asanteni sana. Hawa ndio waliotuletea hiyo sanamu ya Bikira Maria unayoiona pale. Walipoona bango letu la misa, walipoona tangazo la misa, wakasema, "Baba, sisi tushike wapi?" Nikamwambia, "Nyinyi ni watoto wa mama, jiongezeni." Basi wametuletea sanamu, mbarikiwe sana. Nitambue uwepo wa alumni wa Paulo Seminari, sio wako sehemu gani, ila popote walipo tunatambua uwepo wenu. Hao ni wadau wetu pia, wanatusaidia hata huko parokiani, ni wanafunzi waliosoma Paulo Seminari, shule aliyofundisha Baba Askofu miaka hiyo alikuwa reka hapa. Nitambue uwepo wa vijana viwawa mbalimbali waliotoka maeneo mbalimbali, nimeona hata kutoka Nachingwea, Mnazi Mmoja, popote mlipo, naomba msimame mtupungie viwawa. Asanteni, asanteni. Nimemwona Mama Wawata, nitambue uwepo wake pamoja na timu yake kutoka Mama Wawata jimbo. Asante, yuko nje. Asante, asante. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri ya jimbo, utupungie baba kupata nafasi yangu ya kusema asante kwa kuwa pamoja nasi. Yeye wao amefika hapa kama mara mbili kuja kuona kazi inavyoenda, si mgeni. Wanasemaga tunamkumbuka, sio? Asante. Nitambue uwepo wa mapadre walioungana na sisi kutoka maeneo mbalimbali. Mababa, naomba msimame kwa wingi wenu. Asanteni kwa kuacha majukumu yenu, Mungu awabariki. Nitambue uwepo wa masista wetu popote mlipotoka, naomba msimame. Baadaye tutawapa fursa ya kutambulisha mashirika yenu, maana huku hawana masista sio rahisi, mnaweza mkaputa miito. Asante. Nitambue uwepo wa ndugu zetu wa CRDB kutoka Dar es Salaam makao makuu, naomba msimame popote mlipo. Asanteni. Hao pia wametusapoti sana katika ujenzi wetu, wataeleza baadaye. Nitambue uwepo wa viongozi wa halmashauri ya walei parokia ya Kipatimu, viongozi wa halmashauri ya walei parokia ya Kipatimu, asanteni. Wengine nadhani wako jikoni wanatuandalia mambo, tunashukuru. Nitambue uwepo wa waumini wa kigango cha Somanga, Somanga wenyewe, naomba msimame. Asante. Waumini wote wa parokia Kipatimu na vigango vyake, naomba msimame. Asante. Naomba nitambue uwepo wa waumini kutoka parokia jirani ya Kilwa Masoko, wakiongozwa na paroko wao, naomba msimame kutoka Kilwa Masoko. Asanteni majirani. Naomba nitambulishe pia kwaya ambazo wameimba siku ya leo. Wameimba vizuri, lakini ni kwaya kama tano. Najua kutoka Kariakoo kwaya mbili, Kipatimu kwaya ya Viwawa, Carlo Acutis, kwaya Mtakatifu Cecilia, kutoka Kivinje kwaya Mtakatifu nani? Cecilia pia, kutoka Kariakoo Mtakatifu Francisco na Veronica, si ndio? Anajipigia makofi. Asanteni sana.
Viongozi wetu wa serikali, asante. Nimeambiwa pia kuna mwakilishi wa mbunge, popote ulipo naomba usimame. Asante, naambiwa yuko nje, tunashukuru. Naambiwa pia kuna mkuu wa kituo cha polisi Somanga, popote alipo, Hamisi, Mr. Hamisi Abdalla, asante. Meneja wa TANESCO Mr. Thomas Saidi Kitila, tunashukuru. Meneja wa TPDC Jumanne Kagonga, popote ulipo. Waganga wakuu wa hospitali na kituo cha afya Somanga na Tingi, kama mpo naomba msimame. Asante, tunashukuru pia kwa huduma mnayotoa, maana nimeona kuna huduma ya kwanza. Mchungaji wa kanisa la KKKT pia alipewa mwaliko, kama upo naomba usimame. Asante mwakilishi, tunashukuru. Pia kuna mwakilishi wa NMB kutoka Kilwa, tunapoenda kupataga huduma NMB Kilwa. Asante, nadhani yuko nje, tunashukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwasimamishe pia makatekista wetu ambao wameandaa hata watoto waliobatizwa leo na wazazi wao, naomba msimame. Asante, asante, asante. Haya, asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kama tumekusahau si kwa makusudi, basi utatusamehe. Tunashukuru, tunatambua uwepo wako. Naomba sasa kwa nafasi hii ili tuweze kuokoa muda, hawa ndugu zetu wamepambana sana, si ndio jamani? Wamepambana sana. Naomba tuwaunge mkono kwa kufanya harambee, na harambee yetu tutaifanya kwa namna hii. Wageni waliotoka Kariakoo hawa watajitegemea, sawa? Watafanya ya kwao, alafu watatuambia wamepata kiasi gani. Yule mwakilishi wao atakapokuja kutoa neno, basi atasema wamepata nini. Na wageni kutoka Kilwa Masoko pia na majirani nao basi pia watafanya harambee yao wenyewe, alafu watakapokuja kusema neno watatuambia wanatuzawadia kitu gani. Na wana Kipatimu wote nao nyinyi mtakuwa na kisanjwa chenu kutoka parokiani na wa Vigamboni. Atakapokuja basi moja tutapata pia imetuletea kiasi gani. Na wageni wengine wote waliobaki, wale wa nguvu ya sala au waliotoka Dar es Salaam kwa Bikira Maria Dar es Salaam, nadhani nimemwona mwakilishi mmoja ameungana na hao wa Dar es Salaam. Nanyi mtakuja huku mbele, tutakuwa na kisojo chenu, mtaniletea wageni wengine mliobaki. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo mtatuambia ni kitu gani. Kristo tumaini letu. Basi naomba wahudumu watusaidie tuweze kufanya hilo zoezi. Tuanze na wenyeji. Tutakuja hapa mbele chap chap, tutamaliza, alafu kiongozi ataenda kuhesabu, alafu tutahamia kwa kutoka Kariakoo na wengine niliowataja na kutoka Kilwa Masoko. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuokoe muda.
Kristo tumaini letu.